Gabriel Mahende, Bwana Wandiba na Bwana Gavana, watendaji wa tume huko hapa. Hawa wanasimama kazi sasa hivi na wote wanaondolewa Chunya wapishe uchunguzi. Na nimeshamwelekeza mtendaji wa tume na katibu mkuu, hivi ninavyozungumza kuna wataalamu wanatoka makao makuu watano watakuja kufanya kazi hapa, na tutaajiri wengine 6 watakaa hapa. Kila mahali lazima tusimamiane. Hawa wanasimama kazi leo, hawatajihusisha na shughuli za ofisi ya madini kuanzia hii ninayozungumza. Na natoa onyo kwa afisa madini yoyote kujihusisha na ujanja ujanja kwenye sekta ya madini. Kazi ziko nyingi. Kazi ziko nyingi, unaweza ukafanya kazi nyingine yoyote. Tuacheni tufanye kazi ya Watanzania. Mungu ametupa bahati ya kutupa nafasi ya kusimamia sekta hii, hatuwezi kugeuka kuwa vibaraka. Sasa mfano huyu Sabra ana leseni yake, ana mabroka wake, vijana wake, majina yao ninayo hapa, kwa hiari yao wenyewe wako 13, kwa hiari yao wenyewe. Nenda karipoti kwenye kituo cha polisi kwa hiari yako mwenyewe. Nimesema kwa nini? Kwa hiari yako mwenyewe. Fika shetani akapita katikati yenu, mkarudi Misri, na mmerudi bila aibu, mmeanza utoroshaji. Iko wapi ile imani mliyokuwa nayo mwanzo? Hata jana mnaambiana, mnapigiana simu, Doto anakuja, msiende kule kwa sababu akija anakujaga mkali. Mimi sio mkali, nyie mnanifanya kuwa mkali. Sura yangu inaweza kuwa mbaya, lakini nyie mnaifanya iwe mbaya zaidi. Siko tayari kuona madini ya nchi yanatoroshwa. Kwa mkuu ameeleza vizuri, anasema ni bora kabisa anyoshe mikono, amwache na dereva atembee mwenyewe kwa mguu. Mheshimiwa RPC, wapi wahalifu wanakaa? Yeye mwenyewe. Kama mkuu wa mkoa anafanya hivyo, mimi si lazima niende kwa kutambaa? Sasa tutasimamiana. Tutasimamiana kwa jasho, tutasimamiana kwa machozi. Lazima turudi kwenye utaratibu. Mchimbaji anayefuata utaratibu lazima afurahie uchimbaji wa madini. Yule asiyefuata utaratibu lazima aone hasara ya kutokufuata utaratibu. Na hilo zoezi linaanza leo. Na hilo zoezi linaanza leo. Kama wewe unajijua moyoni mwako uliwahi kufanya biashara nje ya utaratibu, siku 40 zinazotajwa zimekamilika jana. Leo ni saa ya unyakuo. Tuna soko hapa, soko hilo hilo badala ya lifanye kazi ya watu kuja kuuza madini, watu wamepeana majina. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dhahabu zimegawanywa makundi matatu. Moja inaitwa nyeupe, si mnazijua? Nyingine inaitwa Richmond, nyingine inaitwa nyekundu. Nyeupe ni ile ambayo kodi zake zimelipwa zote. Wanaenda mtu kumpelekea dhahabu, anamuuliza hii ni nyeupe Richmond au nyekundu? Hii ni nyeupe. Ah, nyeupe bana, subiri. Richmond maana yake ni kwamba serikali inapata kidogo, tunapunguza. Nyekundu ni ile ambayo serikali haipati kabisa. Mmepeana kodi hizo. Uzuri wa mchimbaji ni mmoja tu. Wakipata hela watakaa kwenye stuli, wakati wanakunywa watasimulia kila kitu. Ndio uzuri wenu. Na hilo ndio litawafanya mfike mbinguni. Hamna siri.